Tabora, karibu Toronto.
Kwa Baba Askofu, nimepewa shilingi milioni 55.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko ametoa shilingi milioni 55 katika harambee ya kuchangia ujenzi wa ofisi za jimbo kanisa la KKKT Diocese ya Magharibi Kati Tabora pamoja na umaliziaji wa shule ya Dr. Isaac Kisiri Laizer.
Ukipewa ni kwamba Mungu amekupa kipimo kikubwa na unahitaji kumshukuru, unahitaji kumpenda, unahitaji kumheshimu. Kuna watu ambao wakishapewa hawaendi kanisani tena, hawakanyagi.
Harambee hii ilizinduliwa rasmi Machi 10, 2024 ikiwa na lengo la kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 1.3. Na hapa katibu mkuu wa KKKT Tanzania Robert Moleli anaeleza msingi mkuu wa kanisa hili kwa hiki kinachofanywa na waumini hawa.
Lakini kazi inayofanyika katika dayosisi hii ni kazi ya kumtukuza Mungu sana. Ni kazi kubwa sana. Tunawapongeza sana. Kazi ya kanisa ni kupeleka injili kwa neno na kwa matendo. Lakini tukiacha pia kupeleka kwa njia ya matendo, tutakuwa tumeacha kazi muhimu kama ambavyo Yesu alifanya. Kuna wakati tunakutana na changamoto nyingi, tena mpaka tunafikiri kwamba kazi ya huduma ya jamii sio kazi inayopaswa kufanywa na kanisa, inapaswa kufanywa na NGO. Tukiacha kutoa elimu kwa maadili ambayo tunaona ni sahihi kwa nchi yetu, tukiacha kutoa huduma ya afya, tukiacha kutoa huduma za kiudiakonia kwa jamii ambayo inatuzunguka ya watu wote bila kujali dini zao na tofauti zao, tumeacha kazi ya Mungu, na maana yake tunatoka nje ya kusudi la kanisa.
Daktari Isaac Kisiri Laizer, askofu KKKT Diocese ya Magharibi Kati Tabora, anawakumbusha waumini hawa kuwa kutoa kwa moyo ndiko kunakoleta baraka katika maisha ya mwanadamu.
Biblia inatufundisha kutoa ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Katika harambee hii mimi nimeona watu wanachangia, mpaka mtu mwingine anachangia 3,000 na wengine 2,000. Na mimi nikaandika pale kwenye grupu, safi sana, kwa sababu ametoa kile alicho nacho. Tatizo tu ni kwamba kama utatoa kidogo na unacho kingi, tatizo liko hapo. Lakini kama umetoa ulicho nacho, umevuna baraka. Na kuhakikishia kabisa. Yaani umetoka kidedea, umevuna baraka. Kwa sababu Mungu haangalii tu kile ulichotoa, lakini anaangalia na moyo na kile ulichobakiza. Mungu ametupa tu tukitumie. Tena tutumie kwa uangalifu, kwa sababu kuna watu wakipewa vitu wanafakamia. Mungu anatupa apime akili na mioyo yetu, lakini apime na uakili wetu kwamba tunaweza kutumia kwa kiwango kipi, kwa namna ipi na kwa jinsi ipi, kwa utukufu wa jina lake. Nataka niseme aliyepewa vingi umewekwa kwenye kipimo cha hali ya juu sana.
Kufanikiwa kwa harambee hii kunalenga kukamilisha ujenzi wa shule ya ghorofa 2, ujenzi wa kanisa kuu na makao makuu ya Dayosisi ya Magharibi Kati Tabora, pamoja na ununuzi wa magari mawili ya shule ya Dr. Isaac Kisiri Laizer. Miongoni mwa wageni wengine waliochangia katika harambee hii ni mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batilda Salha Buriani aliyechangia milioni 2 na mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Matiko Chacha akichangia milioni 3.
Kinachofanywa na waumini hapa katika kanuni zetu na utaratibu wetu wa kimungu sana ni juu ya kumtolea Bwana kwa vile ambavyo ametubariki, maana neno linasema dhahabu, fedha yote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo linapotokea jambo kama hili, ni wakati wa sisi wa Kristo kuonyesha shukrani kwa Mungu yule ambaye ametubariki akatupa vitu akatupa fedha. Sasa ni wakati wetu kumrudishia kwa njia ya kushirikiana na wapendwa kwa namna hii kwa ajili ya ujenzi wa kazi yake Mungu.
Ukafika wasaa wa mgeni rasmi katika harambee hii, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Daktari Doto Mashaka Biteko kutamka kile alichokusudia kuchangia kwa moyo kama kilivyowasilishwa na mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Matiko Chacha.
Mwambie nitaendelea kumshika mkono, si kwa kiasi hichi tu ambacho nimemchangia, Nitahakikisha huo ujenzi alionao tutamaliza naye. Sasa akasema nakupa hizi fedha. Bahati mbaya hajanipa akaunti, ila hebu nenda usitembee nazo, kama unaweza kusafiri usiku, hebu tuweke kwenye akaunti yako, alafu ukifika mtolee, mpatie. Kwa Baba Askofu, nimepewa shilingi milioni 55.
Kwa hakika mali na vyote tulivyo navyo ni majaliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kumbuka, mkono utoao kwa moyo ndio ule ule utakaopokea kwa wingi.
Utumishi wetu lazima uambatane pia na kujitoa. Bwana wetu Yesu Kristo alijitoa kwa ajili yetu, kwa hiyo ni lazima na sisi tujitoe kwa ajili ya wale ambao hawajafikiwa na Ukristo. Kwa hiyo kwa kutoa tumekuwa tukifanya mambo mengi. Mfano, shule hii itakapojengwa itatoa huduma hata kwa wale wasiomjua Mungu, watakuja watasoma hapa, lakini tutakuwa tumetimiza lile agizo la Bwana Yesu la kupeleka Injili kwa mataifa, kwa sababu kupitia huduma hizi za jamii watu wengi wanapata nafasi ya kuona ule upendo wa Kristo na wanapata kuona pia thamani ya kanisa katika huduma hizi zinazoigusa jamii.
Katika harambee hii jumla ya fedha taslim shilingi milioni 265,260,038 zilikusanywa, ahadi ikiwa ni shilingi milioni 271,232,550, na hivyo kuleta jumla ya fedha yote kuwa shilingi milioni 536,492,588.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.